Somo la kunyamaza. Kuna eneo nataka niweke vizuri, eneo niweke vizuri. Nasema hivi kuhusu kunyamaza. Nikasema Ijumaa kwamba usinyamazie nini dhambi yako hiyo kabisa, ili upone. Dhambi haitaki ifanyie siri, uiseme. Ina roho inasikia. Dhambi unapoifezesha, inasikia, inachukiwa, itaondoka. Hata kule kutubu tubu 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 kwa siri, kutubu tubu uzinzi kwa siri. Maana hii hali imeenea sana. Utafanya uzinzi alafu anaingia tu chumbani kwake, naomba kweli Mungu nisamehe, anakuja tu hapa. Dhambi ni roho. Kama usipoisema, usipoifezesha, unaipatia nguvu. Sema dhambi yako utapona. Haleluya. Mmoja mchungaji wa Nakuru kule Kenya, Nakuru si Mombasa, Kenya, alifanya dhambi, alianguka dhambini, dhambi ya uzinzi. Sasa akaniita ofisini kwake, eti atubu mbele zangu. Nikaambia askofu hivi, hautapona, hautapona. Maana bado anajua kama Meleki ni mgeni, anapita zake. Umeelewa? Si ndio mama? Maana huyu ni mgeni, nimwambie dhambi zangu, maana huyu ataenda. Bado ni siri, bado ni siri. Bado ni siri tu. Nikaambia askofu, unataka kweli uache uzinzi, usifanye uzinzi tena? Akafanya na miwani yake. Nikaambia ili upone kabisa uzinzi, askofu, unataka nikupatie dawa, dawa simple. Unataka kuacha uzinzi? Akaambia ndio. Ili uache uzinzi, tuite mke wako. Mke wako aje hapa na wazee wa kanisa wawili waje hapa. Akaniambia, Meleki hapana. Nikamwambia mchungaji, kama bado ungali unaogopa kutubu mbele ya mke wako bila wazee wa kanisa, naogopa nitatengwa, watu wa Meleki, watu watasikiaje? Wazee watasema sema itakuwa itachafua huduma yangu. Nikamwambia mchungaji, mimi sikuombei, simama toka wende. Simama toka wende. Maana dhambi haitaki, dhambi inataka ifanye siri ili hii dhambi iondoke, kubali gharama. Ndio maana nimekwambia juzi hivi, sisi kama hatufanyi dhambi hatuogopi tu mbinguni. Tunaona hiyo gharama ya kutubu, hiyo gharama hiyo ndio maana tunaogopaka. Nikifanya dhambi Meleki, nitaita mchungaji, nitaita mke wangu, niite kanisa, itakuwaje? Kabla sijafika huko naikataa. Naikataa. Maana ni gharama kuitubu. Kuifanya ni simple, simple kufanya, kuitubu ni gharama. Sasa kumbe kabla hujakosti vyote, siache tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa cha pili kuhusu kunyamaza. Niseme hivi kuhusu kunyamaza. Ukisikia neno hatari, neno ambalo litaharibu kanisa au hatari kwa kazi ya Mungu, nyamaza kwa wote, ambia tu mchungaji wako. Mnaelewa? Mnaelewa? Ukisikia kitu kunji kibaki kitachafua kanisa, umesikia taarifa kitu mbaya cha mchungaji, cha mwimbaji mwenzako kitachafua, kitaharibu kazi ya Mungu, kwa wengine nyamaza. Umesikia tu, lakini ambia nani? Mchungaji wako tu peke yake. Mwambie baba, nimesikia taarifa, baba, nimesikia, baba, nimesikia, baba, kuna nimesikia hivi. Huyu ana hekima Mungu, atakutumia katika hekima ya Mungu kuliko utapata kuchafua kanisa. No, kumbe kamata kunyamaza wote, kwa mchungaji tu mwambie peke yake. Haleluya. Tuko sawa? Sasa fungua daftari yako. Na hata nikuachie zindiko leo. So andika liko hapa. Kuilinda hatima ya maisha yako ndani ya Yesu. Kulinda hatima ya maisha yako ndani ya Yesu. Kulinda hatima ya maisha yako ndani ya Yesu. Kulinda hatima ya maisha yako. Hapa chini kuna ndani ya Yesu, ndani ya Yesu. Malizia ndani ya Yesu. Kulinda hatima. Ule mwisho wangu Meleki utakuwa vipi? Hatima.
Meleki unahubiri, Meleki unafunga, kule mwisho Meleki kule mwisho itakwaje, kule mwisho kule. Kulinda hatima yako ndani ya maisha ndani ya Yesu Kristo. Nataka niwafundishe kapambio kadogo. Nataka niachie kawimbo kadogo. Sawa? Sawa? Ni kadogo, tunajua uimbaji mteba vizuri sana. Tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga kwa Yesu, tia. Ya kwanza tunapanda, pili tunashuka. Haya, kibodi. Kiki. Kiki. Kibodi. Kibodi tunaenda. Tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga.
Tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga kwa Yesu, tia.
Tia nanga kwa Yesu. Tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu, tia.
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Tia nanga kwa Yesu. Tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu,
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu,
kwa Yesu, kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga kwa Yesu, tia. Kiki. Tia nanga kwa Yesu. Oh, tia nanga kwa Yesu, tia. Kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu,
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu,
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Watu wakikufukuza dada, wewe tia nanga kwa Yesu, tia. Ukikosa kuzaa mtoto, mama tia nanga kwa Yesu, tia. Ukifukuzwa kazi kaka, wewe tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu,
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 Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Tia nanga kwa Yesu, tia. Dada, tia nanga kwa Yesu, tia. Ukifukuzwa nyumbani kwako, wewe tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga
Tia nanga kwa Yesu, tia. Tia nanga kwa Yesu,
kwa Yesu, kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
oh, kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu,
Kuna uzima kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
oh, kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu,
Utapona magonjwa kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu, tia.
Oh, kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu tia.
kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu tia. Tia nanga kwa Yesu tia. Tia nanga kwa Yesu tia.
kwa Yesu,
Tia nanga kwa Yesu tia.
Yesu.
Tia nanga kwa Yesu tia.
Tiki, tiki, tiki,
Tia nanga kwa Yesu.
tiki, tiki. Ah, le.
Hallelujah.
Ah, le. Haleluya. Tena haleluya. Tena haleluya. Tia nanga kwa Yesu tia. Dada tia nanga Yesu tia. Kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu tia.
Kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu tia.
Oh, kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu tia.
Kwa Yesu.
Tia nanga kwa Yesu tia.
Ah, haleluya. Tena haleluya. Zaburi 37, Zaburi 37 na mstari 37 hadi 38. 37, 37 hadi 38. Zote 37, 37 kitabu 38 mstari 37 hadi 38 mstari. Andika tena, andika tena Zaburi. Zaburi ya 71, Zaburi 71 mstari wa 9 au wa 9, 9. Weka koma, unaruka 17 hadi 18. Hapa hapo unarukia 17 hadi 18. Zaburi 71 mstari wa 9 au 9, unarukia 17 hadi 18. Andika tena Ayubu, Ayubu 36, Ayubu 36, 5 hadi 6. Ayubu 36, 5 hadi 6. Yeah. Andika tena Waebrania 12:2. Waebrania 12:2. Ya mwisho tunagana hapo leo, Ayubu 8:5 hadi 7. Ayubu 8:5 hadi 7. Msomaji wangu nisomee. Tuanze pale pa Zaburi. Zaburi.
Zaburi 37, 37 mpaka 38. Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Anasema Daudi kwamba hivi 37, umwangalie sana mtu mkamilifu. Mtu anapenda maombi, ibada, kumtolea Mungu sadaka. Anasema huyo mtu mtazame sana, huyo mtu mnyofu, maana hatima mwisho wake mtu huyo ni amani. Lakini anasema hivi, wasiomtendea Mungu wake hatima yao ni uharibifu. Mungu atusaidie. Nisome ya pili haraka haraka. Zaburi tena sasa 71.
Mstari wa 9, usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache.
37 hapo 10 na Ndiyo.
17, 18. E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache.
Daudi anaombea hatima yake. Anaambia Mungu, nikiwa mtu mzee usiniache. Yaani Daudi hapo anaombea mwisho wake, anaombea hatima yake. Tuende haraka haraka, kitabu cha pili cha tatu 36.
Ayubu 36 mstari wa 5. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Anauweza katika nguvu za fahamu. Hauhifadhi uhai wa waovu, lakini huwapa wateswao haki yao.
Mungu hahifadhi uhai wa wenye dhambi. Mungu hahifadhi, nitakwambia mengi baadaye. Mungu hahifadhi, Mungu ashikilii uhai wa wenye dhambi. Nitakwambia baadaye. Andika, soma haraka haraka tena yafuatia.
Waebrania 12 mstari wa 2.
Napapenda sana hapo.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Ili Yesu avumilie mateso yote ni sababu alikuwa anaona hatima yake. Huku akiteswa, akisulubiwa, ili vyote avistahimili ni sababu alikuwa anaona hatima yake. Sema amen. Alikuwa anajua baada ya mateso haya, baada ya kupigwa, aliona kule mbele nitainuliwa, kule mbele kule aliona hatima yake. Sema amen. Ya mwisho malizia Ayubu.
Ayubu sura ya 8 mstari wa 5 na mpaka wa 7. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe u safi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako, na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa.
mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, Ndio.
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Ni mdogo, Mungu ataongeza sana. Haleluya. Kwa daftari yako andika hivi. Tuanze andika hivi kwa daftari yako. Andika hivi. Andika hivi. Mungu anaomba Mkristo awe na maono kuhusu mwisho wake. Mungu anaomba Mkristo awe na maono kuhusu hatima. Andika hivyo, kuhusu hatima yake. Kuhusu hatima yake. Mhubiri, mwombaji, Mungu anakuomba uwe na maono kuhusu hatima yako. Mbele kuna fundisha, mbele kuna imba, unafunga, mbele unaona kule mbele unakokwenda meleki. Meleki unaona hatima yako meleki. Unatoa zaka, sadaka, kuhubiri, lakini meleki unaona kule mwisho kule hatima unaiona kule mwisho kule. Anza ona kaka hatima kule mwisho kaka itakuwa vipi? Yesu atusaidie. Hebu tuombe kidogo. E Mungu tuliye hai, Mungu wa haki, usije ukageuka, Mungu halisi, Mungu wa pekee. E Bwana, tunamwona tena jina tena, una baba hawa, wa mama hawa, wote watu Bwana kama kondoo zako. E Bwana, wamekuja kwa ajili yako. Yesu wa kanisa, wote Bwana wasimwone Meleki, wakone Yesu Kristo, wasimsikie Meleki, wakusikie Bwana. E Baba, nitume kama chombo chako. Naomba kwa Mungu Baba, kwa Yesu Kristo, wote waseme amen. Sema amen. Sasa tuanze, andika haraka. Andika hivi, andika hivi, andika. Kila imani inabeba hatima yake. Kila imani inabeba hatima yake. Ziko imani mbalimbali duniani.
Kila imani inabeba hatima yake. Hata imani ya kichawi inabeba hatima yake. Hata imani ya Freemason inabeba hatima yake. Hata imani kikomunisti inabeba hatima yake. Dada, usabato unabeba hatima yake. Ukatoliki unabeba hatima yake. Uislamu unabeba hatima yake. Dada, pia wokovu pia inabeba hatima yake. Sema amen. Dada, hata imani ya uchawi inabeba hatima yake. Hata imani ya dhambi inabeba hatima yake. Na pia dada, wokovu pia inabeba hatima yake. Sema amen. Imani kwa pia inabeba hatima yake. Yesu Kristo alikokoa kwa lengo uibebe imani, hata kama haujasoma, hata kama ni mtoto mdogo. Yesu Kristo alipita pita, alikuchagua, alikuita kwake, akasamehe dhambi zako, ili baada ya msamaha wazebeba, wazetunza. Imani inabeba hatima yake kwa ajili yako. Sema amen. Yesu atusaidie. Kila unachoamini, nimeandika hapa, kila unachoamini kimeshikilia hatima yako. Nikaandika tena, dada, chochote ambacho utaamini kimeshikilia hatima yako. Hata imani ya Freemasoni inabeba hatima yako. Hata imani ya uchawi dada inabeba hatima yako. Sasa kaka, Yesu upendo alipita pita, katuchagua, katuokoa kwa lengo sasa wasi imani yake anza beba imani ya kuokoka inabeba hatima yake. Sema mbele. Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Mimi sikutukani. Unapenda uchawi, unatetea Uislamu, tetea tu, unatetea Ubuddhisti, unachoamini hicho akipotei kinabeba hatima yako. Hadi pite miaka utavuna uendako. Sema amen. Haleluya. Andika, andika tena, andika tena, andika, andika, andika. Duniani yako maisha mbalimbali. Andika, duniani yako maisha mbalimbali. Andika na andika, na kila maisha inabeba hatima yake. Duniani yako maisha mbalimbali. Andika, na kila maisha inabeba hatima yake. Kila maisha mbalimbali inabeba hatima yako. Hata maisha ya uchungaji inabeba hatima yako. Maisha yako kunabeba hatima yako. Yesu akusaidie. Maisha yako mbalimbali. Sema amen. Sema amen. Andika tena, andika hivi. Andika, chote ufanyacho ni maisha yako. Chote ufanyacho ni maisha yako na kinabeba hatima yako. Andika hivyo. Andika, chote ufanyacho kwa siri, mimi nikaandika kwa siri au kwa wazi. Andika, ni maisha yako na kinabeba hatima yako. Dadangu, mambo unafanya kwa siri au kwa wazi ni maisha kaka, inabeba hatima yako. Ufanya uzinzi, maisha uzinzi inabeba hatima yako. Kaka kangu, ukaanza maisha ya ulevi, pombe pombe, maisha ulevi inabeba hatima yako. Hata uzinzi ni maisha inabeba hatima yako. Washerati ni maisha inabeba maisha yako. Hata siasa ni maisha inabeba hatima yako. Uchawi ni maisha inabeba hatima yako. Tutufanyacho ni maisha inabeba hatima yako. Sema mbele. Hata ukiombaomba ni maisha ya maombi itabeba hatima yako. Maliki na ubi.
Nahubiri haya pia ni maisha yanabeba hatima yangu. Sema amen. Yesu atusaidie. Vitu fanyacho ni maisha awitesha tukutendo. Ukihomba homba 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 yataitwa maisha ya maombi, ina hatima yake. Yesu atusaidie. Ukianza uzinzi uzinzi, haitaisha tu hapo, yataitwa maisha ya uzinzi, inabeba hatima yako. Dadangu, uchungaji ni maisha, inabeba hatima. Wokovu ni maisha, ina hatima. Wa Tanzania, Yesu upendo amekukua ili kwa Yesu wanze maisha mapya amnabeba hatima yako. Dadangu, Yesu Kristo alitokoa ili kwake wanze maisha mapya ambayo inabeba hatima yake. Sema amen. Yesu atusaidie. Kwa Yesu yako maisha mengine ambayo yanabeba hatima yako. Sema amen. Sema amen. Sikia Mtanzania, maisha yoyote nje ya Yesu Kristo inabeba hatima mbaya. Yoyote, ni mzungu, ni daktari, amesoma Kiingereza, kama tu hajaokoka maisha yake inabeba hatima mbaya. Asali atawaze kadada maisha kaka bila kuokoka inabeba hatima mbaya. Yesu atusaidie. Maisha ya mlevi inabeba hatima mbaya. Maisha ya uzinzi kakakango, Yesu upendo amekuokoa ili kwake wane maisha mengine ambayo inabeba hatima yako. Dada, kwa Yesu tu tunakula hatima nzuri. Yesu tu anabeba hatima nzuri ya maisha yako. Sema mbele. Yesu atusaidie. Haleluya. Yesu alikokoa ili sasa aishikilie hatima yako. Yesu Kristo alisamehe dhambi zako ili baada ya msamaha aishikilie hatima yako. Sema amen. Sema amen. Maisha yako Yesu anayo, dada usimwache. Kwa Yesu kuna hatima nzuri. Kwa Yesu tu kuna hatima nzuri. Maisha bila kuokoka inabeba hatima mbaya. Hata ni mzungu, waziri, dada, kama tuachaokoka maisha yake ukwendako inabeba hatima mbaya. Yesu ametokoa ili kwake dada Yesu abebe hatima yako, ameshikilia hatima yako. Sema amen. Yesu atusaidie. Haleluya. Kule Kongo kakangu moja katika familia alikufa kimbundu. Mnajua kimbundu? Mnajua kibudu? Mimi naambia watu hata niko mkutano wa nje sare mbele viwanja vya mpira, naambia watu hivi, Biblia imeandika hivi. Mungu akaambia Yohana, andika Yohana. Ikaandikwa kwa Biblia ili watu wote wasome, na wazungu wa Kongo ikaandikwa hivi. Yesu kaambia malaika Yohana andika, akaandika hivi, andika hivi, heri tangu sasa, heri wafu wafao katika Yesu Kristo. Nasikia raha. Ili andikwa kwa Yesu ili ujumbe ufike mataifa yote, kwamba tangu sasa heri afai katika Yesu Kristo. Maana kwa Yesu kaka kuna hatima nzuri ya maisha, kuna hatima nzuri. Sema amen. Mmoja kakangu Kongo alikufa kimbundu. Nasema ukifa na hujaokoka uko kimbundu. Sinichukie. Kibudu. Kibudu, kimbundu. Kimbundu. Kibugu.
Ojaza tu. Mkongo hiyo ndio sikusoma Bible school. Kimbundu. Kibudu. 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 Akili shika kibudu. Haleluya. Haleluya. Hii Tanzania. Halo. Sijui utanielewaje. Sijui utanielewaje kama ni vizuri, kama ni mbaya sijui. Nimezunguka Afrika hii. Nimekuta Watanzania. Ase. Watanzania wanaheshimu maiti, wanaheshimu maiti. Tanzania mtu anazikwa na sanda ya 800,000 Tanzania. Hamjaona? Sanda za gold. Sanduku tu 500,000, mikono ya gold inapambwa pambwa. Huku Tanzania mtu anazikwa na shati ya dukani, shati mpya, kiatu kipya Tanzania. Saa mpya nimeona Tanzania. Mtu anazikwa na saa mpya Tanzania. Tena Seiko ile 100,000 anazikwa maiti. Siku nilikuwa Arusha kwa mazishi ya mtu mmoja alikufa hivi. Kwenye kaburi, kwenye sanduku wakaweka kioo tukaanza pita hivi. Asema ina kiatu hiyo maiti, ina saa. Nikisema jamani, hawa sio nipatie saa nivae saa jamani. Sio nipatie saa jamani. Maiti na koti safi koti, alafu iko tu anapaka mafuta, kumbe kimbundu. Kibudu, kibudu. Kama hajaokoka ni kimbundu. Kibudu. Sema amen. Moja kakangu wa Kongo alikufa kibudu, kaka yangu. Ukaka alikuwa na dini yake, dini yake kakangu ilimruhusu kuoa, hoa, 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 hoa. Nikamwambia kaka, hiyo dini utapotea. Kaka okoka kaka, mtoto wangu, mdogo wangu, mimi nimeokoka. Niache wewe ni mjinga MELEKI. Mimi MELEKI nini? Mimi dini yangu ndio dini, hii ndio dini, hii ndio dini ya kuoa. Hata kule ahera tutapata zawadi ya wanawake wengi. Kaka yangu nikamwambia kakangu, dini ya wanawake hii. Okoka. Amekataa. Okoka, amekataa. Dada yangu, siku moja akanikuta nyumbani kwangu, niko kila siku akija kwangu anikuta niko naomba chumbani, najifunga ndani, najifunga ndani. Mungu Baba, yukariko tete kerubaka. Siku moja mamangu alikuwa hajafa bado. Nikasikia gari ya kakangu, gari inakuja. Niko naomba ndani. Mama kaka akaambia mama. Akaambia mama, huyu mtoto wako baba Eva huyu tulimsomesha gharama kubwa. Amekataa kazi ya Sadika huyu. Ya kuombaomba tu, kulialia tu, kulialia tu, kulialia tu. Tutamwona, hatutamsaidia mtoto mjinga pumbavu huyu. Kuna chumba na nikasikia kaka anaita mimi pumbavu, mimi mjinga. Hata mimi mtoto gani huyu kuombaomba tu. Mikutano huku, kuhubiri tu. Yesu, Yesu, Yesu. Tutaona. Siku moja akanikuta nje nasoma Biblia yangu. Alikuwa mtu wa kitambi hivi, ana pesa sana Kongo. Alifariki Kimbundu. Huku akanikuta na gari, akiwa na gari yake, akapaki gari yake na funguo yake. Alifika mbele yangu hivi. Niko na Biblia nasoma hivi, niko kaka, kaka karibu, shikamoo. Akaniambia shikamoo nini? We MELEKI wewe. Hii dunia hauna raha. Eti mimi sina raha. MELEKI dunia hauna raha. MELEKI wewe dunia ukifanya ni duniani. Wewe tu haunywi pombe, hauna raha. Hauendi disco, hauna raha. Ufati wa demu, hauna raha. Ufati mpira, hauna raha. MELEKI hauna maisha. Kaka nikamwangalia bampa. Yeye akiangalia anapanda, mimi nashuka. Wote tunaangaliana hivi. Akipanda nashuka, akipanda nashuka. Nikamwambia kaka hivi, nikamwambia kaka, kaka, haya yangu haya ya kukaa na Mungu kumtumikia. Nikamwambia kaka, haya yangu ndio maisha. Haya ndio maisha. Hii ndio life. Nikamwambia kaka, unaambia sifuate wanawake, sisi na umalaya, sisi ni pombe. Nikamwambia kaka, hayo yako hayo ni mauti, ni mauti. Haya yangu ndio life, ndio life.
Akaambia tutaonana, akaondoka. Sikia mama alipenda kuoa wanawake wale wazee wale vijana. Siku moja mimi napenda sana, akapatikana na ukimwi. Ukimwi ukaingia. Nakati historia haraka haraka, alitibiwa Kongo, South Africa, mpaka Ubelgiji. Alikonda mtu wa pesa, aliuza nyumba zake, hapo ni ukimwi wapi? Katatango. Sasa dakika za mwisho iko hospitalini, kale kaewa ka mwisho, anaambia mke wake, hita baba Eva, hita baba Eva, haje kuniombea. Hita baba Eva, haje kuniombea. Kimbundu. Niko nyumbani kwangu, shemeji akaja na gari, shemeji alikuwa na gari kubwa. Shemeji anakuja, shemeji Meleki, shemeji fanya haraka, shemeji kakako anakuita uende muombee, anataka taro, fanya haraka. Akasema ameniita mimi aliniita pumbavu, alimte mjinga, twende. Tukali kwa gari ya shemeji yangu vuo. Nikiingia hospitalini hivi kwa chumba cha kaka hivi, amekama trip ya damu, kuna na damu huko. Mimi naingia tu hivi, kaka haongei tena. Mungu amemfunga kinywa. Nikamwambia kaka, nimefika hapa kaka, sema tu Yesu niokoe, sema tu Yesu niokoe. Anafanya naambia kaka, ona jana mwi, sema tu Yesu niokoe. Akakata roho akafa. Nikafunika macho nikasema, uone salama jehanamu, salimia baba yako shetani, msalimie shetani jehanamu. Akaenda huko, akaenda huko. Kaka kango, sababu wakati bado ana afya, ana nguvu, amekata neema. Amekata neema. Huko ana akili, ana nguvu, ana pesa. Dada, wokovu alizarau neema, akapuzia wokovu, akadharau dada. Mwisho alipata hatima mbaya. Sababu maisha bila kuokoka inabeba hatima mbaya. Tatizo sio Yesu, tatizo sio kanisa. Dada, koka leo kwa Yesu tu kuna hatima nzuri. Sema amen. Haleluya. Wa Tanzania, wakaka na waga leo, Yesu aliokoka dada, usimwache kwa Yesu, kwa hatima nzuri. Maisha kaka, maisha ya shida, kufukuzwa, kosa mtoto, isiwe chanzo. Yesu umwache dada. Yesu anabeba hatima yako, umpende tu sababu ameshikilia hatima yako. Sema amen. Haleluya. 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 Andika haraka tena, andika haraka. Andika haraka hivi. Andika hivi, andika hivi, andika. Andika hivi. Mungu Baba, andika. Mungu Baba alipanga. Mungu Baba andika, alipanga hatima ya Yesu Kristo ipate vitu tatu. Mungu Baba alipanga hatima ya Yesu Kristo mwanaye itapata vitu tatu. Mungu alipanga hivyo. Yesu atazaliwa, atatambaa, atahubiri, atabatizwa, ataomba wagonjwa. Kule mwisho kule alipanga apata vitu vitatu. Atakemea mapepo, atahubiri watu. Lakini kule mwisho alipanga mwanaye atapata hatima vitu vitatu. Sema amen. Andika namba moja. Andika moja. Andika, andika, andika.
Kuteswa na kusulubiwa, kuteswa na kusulubiwa. Mwana mwisho wa Yesu dada, mwisho wa Yesu Kristo atateswa na kusulubiwa. Baba alipanga hivyo, mwana siku moja atateswa kusulubiwa. Baba alipanga hivyo. Sema amen. Andika pili, kufa na kuzikwa. Mwana atakufa na atazikwa. Mungu alipanga mwana kule mwisho mwana atateswa, namba pili atakufa na atazikwa. Sema amen. Namba tatu, andika, alipanga atafufuka na kupaa mbinguni. Kufufuka, andika fufuka na kupaa mbinguni. Dada, mwana atafufuka na kupaa. Yesu dada meshinda kifo, ana mwisho wa ushindi. Andika hapo, andika hapo, andika, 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 andika. Ana mwisho wa ushindi na utukufu. Andika, ana mwisho wa ushindi na utukufu. Dada, Yesu upendo alikokoa ili kila Mkristo abebe hatima hiyo. Wa Tanzania, Yesu Kristo ametokoa ili kwake siku moja utapata hatima kama yake. Sema amen. Haleluya, haleluya. Utaipata hatima hiyo. Dada, siku moja wa Kristo twenda mbinguni, wa Tanzania, wa Kongo, wa Uganda, wote waliokoka siku moja tutafufuka, tutapaa, sababu aliyetokoa alibeba hatima hiyo kwa faida ya kanisa. Sema amen. Haleluya. Siku moja utafufuliwa na kupaa mbinguni. Haleluya, haleluya. Dadangu, Yesu upendo amekokoa magonjwa, misiba, kutengwa, iswe chanzo Yesu Kristo. Umsaliti, umwache dada, katukatu usimsaliti, katukatu Yesu usimwache, sababu ameibeba hatima yako ya utukufu. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Hatima yako ameibeba hatima yako, usimsaliti sababu amebeba hatima yako ya utukufu. Sema amen. Amesamehe dhambi zako ina wewe upate hatima hiyo. Sema amen. Wadada, msiogope, alikokoa kwa hatima utukufu. Wachungaji, msikate tamaa, mna mwisho utukufu. Wae waliokoka, kate tamaa, mna mwisho utukufu. Wagogo, wachaka, dada, kwa Yesu kuna mwisho wa utukufu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ndio maana nikaimba hapa, tia nanga kwa Yesu, tia, tia nanga kwa Yesu, tia. Kuna hatima nzuri kwa Yesu, tia nanga kwa Yesu, tia. Kuna hatima ya baraka kwa Yesu dada, hatipite miaka dada. Tukina Meleki tulivaa viraka, tukachekwa, kutukanwa, lakini leo tuna baraka kwa Yesu dada. Yesu kuna maisha mazuri. Sema mbele dada, umpende, umtumikie, fanya ibada wakaka na kuaga leo dadangu amekokoa kwa lengo uipate kama yake. Sema mbele. Haleluya. Sema mbele. Amekuandalia hatima ya utukufu, amekuwa hatima yako utang'aa, hatima yako itaja ufalme, utavikwa vazi. Sema mbele. Kakangu, fanya bidii usikose hatima hiyo. Na kuaga leo.
Baibai, wachungaji, Wairinga, waimbaji wote tukaze mwendo, tusikose hatima hiyo. Sema mbele, mbele ya Baba, mbele ya Baba anatuombea kwa lengo tu tufike hatima hiyo utukufu. Yesu atusaidie. Sema mbele. Haleluya, haleluya. Mbele kama nahubiri hivi, ili jasho langu nabeba hatima yangu. Vyote kwa Yesu vina hatima yako dada. Fagia kanisa inaandalia hatima yako. Twasaka vyote wafanya, vyote wafanya, vyote hapa vinaandaa hatima yetu mbele ya Yesu Kristo. Havitapotea dada, vitapotea. Fagia kanisa, toa sadaka, panga viti, viongozi wa wachungaji kwa Mungu vinakuandalia hatima yako. Sema mbele. Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akusaidie. Sasa halo, halo, unifuate kwa makini. Yesu ameniokoa ili kwake nipate hatima kama yake. Nataki ukose hatima hiyo, hataki. Halo, sema amen, sema amen. Andika haraka, andika hivi, andika hivi, andika, andika. Hata kama Yesu, andika, hata kama Yesu amekuandalia hatima ya utukufu, hata kama Yesu amekuandalia hatima ya utukufu, hata kama Yesu amekuandalia hatima ya utukufu, andala hapo mbele, andika hivi, andika hivi, andika lakini, andika lakini usipojazari unaweza kukosa hatima hiyo. Usipojazari unaweza kuipoteza, kuikosa hatima hiyo. Andika hivyo. Usipojazari unaweza kupoteza au kuikosa hatima hiyo. Hata kama anakuombea kwa Baba, Yesu atusaidie. Keti atango mbele za Baba anakuombea hatima yako. Kama kaka hautajazari unaweza kukosa hatima hiyo. Mungu akusaidie. Sema amen. Sema amen. Haleluya. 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 Mzee, njoo kidogo hapa. Simama hapa kidogo. Sema tu hivi, angalia huku. Okay. Shikilia. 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 Shikilia Mtanzania. Yesu aliyekokoa, amini mbele za Baba, ameshikilia vitu kwa ajili yako. Aliyekokoa mbinguni ameshikilia vazi lako, ameibeba taji yako, ameibeba mbele za Mungu. Sema amen. Tuko sawa? Ukifagia kanisa liko taji yako, ukitoa zaka iko taji yako. Lakini katikati hapa Meleki, hapa hapa, kama utajazari hapa unaweza kuvikosa. Umenisikia? Umenisikia Mtanzania? Hata kama kweli alikuwekea, anakompea, lakini mbele katikati hapa, kama kaka hautajazari unaweza kuipoteza. Yeye hataki uvipoteze, hataki uvipoteze. Sema amen. Sema amen. Halo? Halo? Mkesha hapa nikafundisha wanamkesha hivi, Mungu hataki anguko la mtoto wake.
Mungu hataki MELEKI ashindwe, uanguke sambini. Mungu hataki, ni baba yetu. Ni baba. Ni baba. Sasa mbona Mungu ana nguvu, ana uwezo? Nilikuwa siku moja Malawi, niambia watu wa mkesha, nilikuwa Malawi. Mtu mmoja wa Malawi akainua mkono. Kaambia mchungaji, na swali. Nikamwambia kinauliza. Ukijana akaanza na maswali ya kunitega. MELEKI, Mungu ana nguvu. Nikamjibu ana nguvu na uwezo. Akaambia mchungaji, Mungu ana upendo. Nikamjibu ana upendo. Nikamwambia PASTOR MELEKI, Mungu anajua vitu vyote, mambo ya jana, ya leo natakiwa kuja, anajua vyote. Nikamwambia anajua vyote. Akaambia mchungaji, ukinijibu hivyo, sasa swali langu ni hili. Alipo Adamu na Hawa ndani ya shamba, akaweka ile tunda, akaweka tunda. Kijana akauliza PASTOR MELEKI, sasa wakati nyoka shetani anadanganya Eva kula tunda, shetani anadanganya Eva kula tunda, Mungu mwenye upendo, mwenye nguvu, tumenaambia ana upendo, ana nguvu, alikuwa kwa wapi mpaka Adam aguse dhambi, afanye dhambi? Mungu wa upendo wa nguvu, ile nyoka shangi watu nyoka ife tu. Nikaambia kijana hivi, sikia, sikia, sikia mbongo, sikia. Sababu Mungu ana upendo. Kwa upendo huo hakumba Eva na Adam kama robot. Maana ana upendo. Angelikuwa ana upendo, angeomba kama robot. Angeomba ambie Eva, tembea, simama, geuka, fanya hivi, ni robot. Kwa hivyo hana upendo. Maana upendo aliwapa, katika ule upendo aliwapa hiari yao, maamuzi yao, uchaguzi wao. Umesikia? Dada, umesikia? Umesikia? Sasa Adam alipokula tunda, wakati nyoka inaambia Eva, Eva, Mungu amewaambia jiji wa tunda ile. Ndani ya Eva kuna maamuzi, kuna hiari. Eva angeondoka tu, angeondoka. Angesema nyoka sitaki, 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 sitaki. Lakini kule nyoka, kule Eva tu kusimama kuongea na nyoka, tayari aliamua. Aliamua. Kama angeondoka, angeondoka tu. Ile tu kushika tunda aliamua. Sio hapa, sio shetani, sio Mungu, ni Eva. Sema amen. Kama angesema, angalia, kama angesema hata achumi, Mungu alikataza. Akitupa chini, ana maamuzi, chani yari yake. Halo? Si sawa? Vyote mama, vyote kuchuma, kukata, kumeza. Hata kama amekata baadhi, alafu aseme Mungu alikataza. Lakini vyote aliamua. Kwa MELEKI, Mungu ameniweka mbinguni, taji yangu, vazi langu. Lakini kama dada hautaamua, hautajazari, utavikosa, utavikosa. Sema amen. Dadangu, kaka, na ukivikosa hivyo usimzingizie Mungu. Mungu akunisaidia, Mungu akuniwezesha. No, ni maamuzi yako, hiari yako, uchaguzi wako. Sema amen. Sema amen. Kama dai utafunga na mbeka wa Kristo mimi, kama utafunga, kama fanya uzinzi, vyote kaka, maamuzi yako, hiari yako. Yesu atusaidie. Sema amen. Dada, Yesu amekokoa, anakuombea, atakushindwe. Ameibeba hatima yako. Wadada wa Tanzania, nchi ya kaka imesonga. Hata hivyo, kaza mwendo, uko mbele utafikia hatima yako. Sema amen. Haleluya. Sasa mwisho andika nikombe baadaye. Sasa andika hivi, andika hivi. Andika, andika sababu za Wakristo. Sasa tunagana hapo. Andika sababu za Wakristo kuyumbayumba kiroho. Sababu za Wakristo, Andika, kuyumbayumba kiroho hadi kupoteza hatima Yesu aliyowaandalia, hadi kuipoteza au kuikosa hatima Yesu aliyowaandalia. Piga mstari. Sababu za Wakristo kuyumbayumba kiroho, weka koma, andika, hadi kuipoteza au kuikosa hatima Yesu aliyowaandalia. Piga mstari hapo. Wa Kongo, wa Tanzania, dada, mbele za roho wanayumba yumba, wayumba yumba, dadago, dadago, kakago, na kwa leo umeokoka, kata kuyumba yumba, weka bidii kaka, simama, kata kuanguka, fika bora hatima yako. Yesu atusaidie. Sema amen. Halo. Halo. Wanawake hawatasikia, hawatajua mfano huu. Sikia kaka, kwenye mpira rifari wanapata mpira miwili. Yanga na Simba atakucheza, rifari anapewa mipira miwili. Sikia, mipira yote anarusha hivi, anarusha. Unifuate mfano kiroho, pia tuseme kiroho. Ametupa juu hivi. Sikia, ule mpira ambao hautadunda sana uwanjani, hautachezewa, maana hauna pumzi, haujajaa. Sawa eh? Unajua kwa nini? Ni sababu ni hivi, sababu ni hivi. Wanajua kama hivi, kama mpira haujajaa pumzi, ule namba 9 mfano golo pale kwenye golo kwenye kona pale, mfano anapiga, anachinga, anachinga hivi, yeye anapiga mpira, hajapiga akili ingie kwenye kona, ti yende ti. Kama mpira hujajaa hautafika pale, utafanya pu, pu. Si kweli eh? Atapiga hivi, lakini lengo hatima haitafikia, maana ule mpira unakosa kujaa, utayumbishwa na hewa, upepo utapeleka pembeni, ili iende straight ijae pumzi. Sema amen. Hata Mkristo wako wengi wa Kristo dada, kiroho ni kama kimpira kilichotoboka. Wako waimbaji Kongo, Tanzania, wachungaji, washirika, waombaji, kiroho wanayumba yumba, yumba yumba, kama mpira umetoboka eneo. Mungu atusaidie. Kwa sababu ya Kristo kuyumba yumba. Andika moja, andika moja. Hizi point usisahau. Mungu hataki Meleki uyumbe yumbe Meleki. Mungu hataki Mtanzania uyumbe yumbe. Mtu wa Frelimo usiyumbe yumbe. Umwaka kata kuyumba. Kwa sababu andika moja, andika, andika, andika. Kukosa kujaa, kukosa kujazwa Roho Mtakatifu, kukosa kujazwa Roho Mtakatifu kabisa. Meleki ya kwanza, kukosa kujazwa Roho Mtakatifu itakuwa chanzo dada, utayumba. Hata umetokoka kaka, mokoka haijatosha. We dada, na kwa leo jazwa Roho. We dada, jaza Roho. Kama dada, kama kaka haujajazwa hii dunia kaka, hautakwepa, utayumba yumba kwa ndani haujazwi Roho. Sema amen. Hii dunia ina nguvu. Ketatango, mambo ya dunia ina nguvu kuvuta mtu ambaye hajajazwa. Tamaa ya anasa, ya manguo, ya masimu, ya pesa iwa na nguvu kwa mtu ambaye hajajazwa Roho. Wa Tanzania, wa dada, wa kaka, mimi nakuomba leo, fanya kila gharama ujaze Roho. Fanya dada kila gharama ujaze Roho. Bila Roho ni kimpira tu, kimpira cha ovyo ovyo tu. Mara fanya uzinzi, shetani anakuchezesha, mara sigara, mara mwanaume wa nje, mara uzinzi, mara SMS za uzinzi, mara hauna Roho Mtakatifu. Ni kimpira kila nini ovyo. Jaza Roho Mtakatifu. Mwenye roho hayumbishwi, hayumbishwi.
Sema amen. Wako dada wa kaka. Halo? Halo? Nimetembea Afrika hii. Wako watu wameniambia, wa mama, Pastor Meleki, mume wangu alifariki, akaniachia watoto watatu. Wanasoma sekondari pastor, masomo kulipia ada kanishinda. Shemeji yangu akaja kunibembeleza. Shemeji akalipa watoto wangu karo ya shule. Shemeji akanilipia nyumba miezi mitatu, tukaanguka zambini. We. Usiniambie, sitaki uniambie mimi. Sitaki uniambie. Mama, maisha Meleki, maisha mazito. Basi ningefanyaje mchungaji? Watoto watatu sekondari, nyumba ya kupanga. Shemeji yangu akanibembeleza, akanilipia nyumba, mtoto akasomesha. Pastor, nikafanya dhambi ya uzinzi. Naomba no, kataa kuyumbishwa na simu au masomo ya watoto. Kosa karo ya shule isiwe chanzo uyumbishwe. Kosa godoro, chakula, simu, isiwe chanzo uyumbishwe. Kwa dada, simu tu anayumbishwa kwa 5,000, fanya uzinzi. Kataa, kataa, dada, isiwe chanzo uyumbishwe. Njaa, kosa karo watoto, kulipa nyumba, unakosa nyumba, yote kaka, isiwe chanzo uyumbishwe. Sema amen. Yesu atusaidie. Namba 2 ya pili. Kwani watu Meleki wanayumba yumba, wanayumba yumba? Kwani watu wanayumba yumba kiroho? Andika pili, andika hivi. Oh, napenda pointi. Andika hivi, andika. Kukosa misimamo imara ndani ya Yesu. Kukosa misimamo imara ndani ya Yesu. Misimamo, misimamo. Sema misimamo. Sema misimamo. Dada uko uwe salama dada, una misimamo. Una misimamo, misimamo. Chororo turapa karaoka kakaka. Oh, Mungu anakupenda. Misimamo ya wokovu. Misimamo. Sema amen. Misimamo. Mimi nyumbani kwangu mwanamke avae suruali. Suruali kwangu mwanamke. Ha, subutu uje uone kwa Meleki. Kuna bakora, bakora. Wakati niko Finland, ninao kiboko cha polisi. Na kiboko cha uliza Esther, siku moja Esther alikula kiboko. Kiboko inawekwa kwenye umeme cha wazungu. Nilinunua Ulaya $20. Polisi kanua kapiga watoto wangu. Wananyoka. Kwangu hakuna mchezo. Kwa mtoto ambaye akosi ibada, akosi ibada kwangu. Hakuna maombi, ni kiboko. Ni kiboko. Atanyoka tu. Misimamo. Sasa akaja kwangu dadangu watatu anakaa Marekani, akaja kwangu likizo. Maana Marekani wameharibika mno. Marekani kumeharibika watu sana. Dada akaja na masuluali yake, yeye makola imekola hivi. Kafupi hivi. Mama alikuwa Jaffa. Nikaita mama na yeye dada anaitwa Neema Grace. Chumbani kwangu nikamwambia mama, ambia mtoto wako huyu nampenda na mheshimu. Hapa ni kwa Meleki. Sio kwa kule Marekani kwa mume wake. Hapa kwa Meleki. Ati sheria za hapa kwangu. Dad, mwambie mama, sitaki hapa kuvaa suruali, sitaki. Mama mpe vitenge. Mpe vitenge. Mama kapa vitenge. Anavaa na huzuni. Vitenge gani hivi? Mimi nakuwa mshamba. Na mkovaa vitenge kama mshamba, kama mshamba. Nikamwambia vaa, vaa. Sikia mama. Mimi nikiwa pale anajifanya kuvaa. Kama nikija anavaa. Nikiondoka suruali. Hisia ikanambia mtu anidanganya. Siku moja nikamficha, nikaja ghafla nikamkuta na suruali. Nikamwambia njoo hapa. Njoo hapa. Ingia chumbani. Yaani alikula fimbo. Alikula kiboko. Mimi naenda kwangu. Nenda kwangu Marekani. Nikamwambia Wala alikuwa na visa ya miezi miwili kwangu, visa ya miezi miwili. Alifanya wiki mbili, nikamwambia hautasubiri miezi miwili na kesho unarudia kwako. Kesho na kurudisha. Akaambia nitarudi bado miezi, nikamwambia kwangu ufanye miezi hivyo na suruali. Miezi kwa Meleki na suruali, kwa Meleki kula miezi hapa utaondoka. Sababu misimamo imara. Misimamo. Sema amena. Sema amena. Mimi ni siku moja, si kama unakumbuka sijui. Nilifika Malawi, dada moja kanitamani kutaka kuniangusha zambini. Unakumbuka? Si kama niko ni studio hapa sijui. Niko Malawi, dada moja kanitamani. Mimi nahubiri Malawi pale Lilongwe, watu barikiwa sana. Ule dada kila siku, mara kwanza kaniambia baraka ya kiatu. Akanibariki kiatu. Ya pili shati, ya tatu suruali. Na wachungaji wanapenda baraka baraka, wachungaji baraka baraka. Baraka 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 baraka. Mara tatu dada katumia pesa ndani ya bahasha dola 200. Dada, nilipokea hizo bahasha tu, Roho akaniambia, mwanangu Meleki Jazari, huyu mwanamke, huyu binti ni agent wa shetani, atakuangusha zambini. Akapiga simu usiku, Meleki, shikamo, umekuja hapa Malawi tu Meleki kwa ajili yangu, umenibariki Meleki, umenipangia vitu vingi vya kiroho. Meleki, utaondoka lini? Nikamwambia Jumatatu. Akamwambia, Pastor, kabla ya kuondoka nitakuja hapo ulipo uniombee. Mume wangu ameniacha, sina mtoto wa sijazaa. Meleki, niombe nipate mtoto. Roho akaniambia, Meleki, hata huyu binti atakuangusha zambini, mtoto wangu, acha maombi hayo. Nikamwambia Roho, mwache aje apate cha mtema kuni. Nikachuma bakora, bakora. Uliza Malawi, ilibaki historia ya Mkongo Malawi. Magazeti ya Lilongwe wakaandika mhubiri wa fimbo. Dada kaja kwangu asubuhi yake, alipamba pamba, alikuwa na gari ya Volkswagen nzuri sana hivi, akakuwa amepamba hapa kwa hivi hivi mara hivi kama kwari kama hivyo kama bibi harusi wa shetani. Akaja pale, akaja, mlango ulikuwa mlango wa kioo. Pastor kaja, Pastor, Pastor Meleki, nimefika. I am coming, I am coming. I am coming. Pumbavu, I am coming. Akaja, nikafungua pazia kioo. Kufungua pazia nikaona dada anavaa kanzu za pata hapa hivyo. Malawi anavaa ngumu mbaya sana. Pata hapa hivi mapaja wazi. Nikasema, alo, leo nitachapa hapo. Dada kaingia. Pastor Meleki, naomba uniombe. Mchungaji Meleki, unajua mimi nataka mtoto, mume wangu ameniacha. Macho ya kizinzi tu. Nikamwambia dada, leo utapata baraka za utofauti. Akapiga magoti. Nikaanza muombea. E Mungu Baba, una magoti ya mtoto wako mjinga huyu Bwana. Leo Bwana, pata baraka za tofauti. Pokea baraka tofauti kwa la Baba, pokea kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea. Alianza kula bakora. Chapa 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 chapa. Nikasikia mbingu ikaniambia ongeza tena. Chapa chapa. Dada hapo nje, mlangoni hapo anagaragara chini, analia, amenipiga jamani, amenipiga. Sasa nyumba ya mchungaji iko kama vile, wakasikia nyumba ya mgeni kuna kelele. Mama askofu na mchungaji wakaja kusikia pale Meleki na fimbo yangu hivi. Dada anagaragara pale chini na fimbo hivi. Nafanya.
Sasa mchungaji, mama askofu wakaja wakakimbia. Sasa nashangaa mama mchungaji na askofu hawasemi chochote, wanaangalia tu Meleki, wanafanya hivi, wanaangalia dada na Meleki wanafanya. Askofu anafanya, mama mchungaji akatamka kitu, akasema, Meleki mwanangu, Meleki mwanangu, umepona, umepona. Akasema, mama, kwa nini? Akaambia Meleki, huyu mwana udada hapa kwetu hapa amefanya hivyo, wengine wahubiri wawili kabla yako. Huyu mama kumbe tabia yake, ukiwa unamuombea yeye peke yake anavua nguo zake zote, anavua nguo zote, anabaki uchi, alafu anakuvamia kwa nguvu, alafu anakuangusha chini magoti, anasema amenibaka, jamani amenibaka, ili huduma ife ufezeke. Kumbe kabla hajasema hivyo, pokea, sema amen, sema amen. Kwa sababu misimamo, misimamo hapa sio Roho Mtakatifu, ni msimamo, ni msimamo. Hapa sio upako, hapa ni upako wa fimbo. Sasa yote tutatumia kama upako tu vyote. Sema amen, sema amen. Mimi naomba kwa ajali subutu Meleki, mimi subutu uone kunijaribu, mimi sitakuombea, utakula hii. Hii itakunasa hii, subutu uone. Mimi sikuombei, Meleki nakupenda, Meleki nakupenda, Meleki ndio hivi. Mimi sikuombei, utakula hii. Subutu uone, utachapwa hii 10 utalia. Sitaki mchana wokovu wangu uharibike. Mimi sitaki. Maana kama huyu amejaribu Meleki, ni tabia yake, ni tabia amezoea. Huyu ameshashauriwa, ameshakemewa, hataki, mwisho bakora. Si ndio? Mpaka Meleki aje leo awinde Meleki. Hakuanza kwa Meleki, ana wengi alianzia kwake huko. Kumbe kabla ya hivi kumchape tu. Jibu ni kuchapa tu. Jibu ni kuchapa, sio maombi. Maombi ina nafasi yake na fimbo na nafasi yake. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Dadangu, mina kuaga leo dadangu. Maisha mbinguni pia hitaji msimamo. Wokovu sio maombi tu, sio roho, pia una msimamo. Mtu akija kwako na sigara, mwambie zima hapa kwangu sigara ivutwe, mzimishe. Oh, pombe, mwambie mjomba hapa kwangu akuingie pombe. Hivyo tu, unasimama. Wanafika wakati unataka kwenda kwenye ibada. Wengine wanakuja wakati wa ibada. Waambie hapana, nende ibadani. Tutende ibadani. Kama mtaki mbaki hapa na kuja kuangalia baadaye. Una msimamo, una msimamo. Una msimamo, sio vitu vidogo tu unageuka tu vitu vidogo vidogo tu. Una msimamo. Itakusaidia kwa Mungu, itakusaidia sana. Sema amen. Namba tatu. Ili usiyumbe yumbe kiroho. Andika hivi, andika. Kukosa mizigo au kukosa mzigo, kukosa mzigo wa kutumikia Mungu itakuwa chanzo utayumba yumba. Andika hapo, kosa mzigo kumtumikia Mungu. Wako kaka, wadada, vijana kwa ndani hawana mzigo kumtumikia Mungu, itakuwa chanzo hata kiroho utayumba yumba. Ndani yako na mzigo kumtumikia Mungu. Yesu atusaidie. Sema amen. Namba 4. Kwa nini watu wanayumba yumba kiroho Meleki? Andika hivi. Oh, napenda pointi. Andika hivi, andika. Kukosa maombi ya peke yako ya muda mrefu. Kukosa maombi ya peke yako ya muda mrefu itakuwa chanzo yumbe yumbe. Andika hapo, kukosa maombi ya muda mrefu. Andika hapo, ya peke yako. We dada, we kaka, wote mmetakaswa, wakwa kakapa, wa dada, ye peke hawezi kesha, wakwa kada, wa dada pa, ye peke hawezi kesha, wa dada, maombi ya muda mrefu ya peke yako katika roho ina nguvu, ina nguvu. Sema amen. Yesu atusaidie.
Namba tano, watu wanayumba yumba kiroho Meleki, hawaombi muda mrefu peke yao. Tumombi tu rasha rasha mbele wa kuamka, mbele ya kusafiri tu. Mbele hata huko mhubiri wa upako utayumba yumba. Maombi peke, omba peke yako fungaki huko enda kutayumba yumba tu. Namba tano, andika tano. Oh, kabisa, Meleki kabisa. Andika hivi, andika. Kukosa kosa, andika kukosa kosa au kupuuzia. Mimi yote nimeandika hapa. Kukosa kosa, andika au kupuuzia baadhi za ibada kanisani. Kupuuzia baadhi za ibada kanisani. Kaka kangu, we dada, itakuwa chanzo hata kiroho yumbe yumbe. Kosa kosa baadhi za ibada wakwa kakaba, wadada, fanya biashara, mafante, wachungaji, dada, baadhi za ibada wewe onekani, itakuwa chanzo kiroho za yumba yumba. Yesu atusaidie. Wakwa dada, ibada Jumatano atafika, ibada ya Ijumaa afiki, mukesha afiki, baadhi ya ibada arukaruka, itakuwa chanzo hata kiroho yumba yumba, kama mpira ambao hauna pumzi. Sema mbe. Namba 4, namba ngapi? Sita. Sita, eh? Ngapi? Napi? Sita. Oh. Oh, mchungaji Meleki. Andika hivi, andika. Kuifatisha mitindo ya wasiokoka. Kufatisha mitindo ya wasiokoka itakuwa chanzo we kaka hata kiroho yumba yumba. Wakwa dadaba wakaka, fata mitindo ya makaba, mavazi ya kikaba, manyimbo ya kikaba, dada, itakuwa chanzo hata kiroho yumbe yumbe. Kata mambo ya dunia dada, acha mambo, fata mambo ya dunia yakatae. Yesu anapendezwa. Sema mbele. Haleluya. Wako tafata mambo ya muziki ya dunia, wako Wakristo wengi. Halo? Halo? Mimi sifiki yake kwa nyumba za wachungaji wengi. Najua kwa nini. Sifiki yake kwa nyumba za washirika. Mimi kukaa kwa washirika, kwa wachungaji, nitakutana na vituko huko. Nitakutana na tabia za ajabu huko. Siku moja nilikuwa nchi fulani, nilikuwa nakaa kwa mzee wa kanisa. Mama, hautaamini. Huyu mzee wa kanisa ndo kanisa namtegemea, mtu mzuri, mwombaji, mtajiri. Kumbe nyumbani kwake kitabu kikaandika mbinguni akiingia mmoja, kuzimu maelfu. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mzee wa kanisa bila kulala kwake tunafanya ibada, bila kulala tunafanya ibada. Wote tunalala, tunaingia vyumbani kulala. Yanabakia sebuleni, eti naangalia TV na nafuata mikanda ya nini. Siku moja nalala chumbani kwangu. Saa 6 nasikia TV. Sebuleni TV. Nikasikia roho akaniambia, nenda uangalie hiyo TV. Roho akanisumbua tu, nenda uangalie hiyo TV. Ya dunia hii. Nikaenda pole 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 pole. Nikafunga mlango pole pole. Nikaona mzee wa kanisa anaangalia picha, dada, picha za uchi, za aibu, za aibu. Nikasema, mzee wa kanisa na leo aliomba amejazwa roho, ametatatatata karabasha karabushaka. Nikasema itakuwaje? Nikaenda kulala. Roho ikanisumbua.
Ule utakatifu. Una wivu, unachoma moto ule utakatifu ule. Nikasema leo liwalo na liwalo. Kama atanifukuza leo usiku kwenda kwa, kama leo atanifukuza, haya anifukuze tu. Hakuna shida. Nikaenda pole pole. Nikafungua tu mara moja nikaingia. Deep. Mzee nini? Mzee nini? Karibu atafute ardhi pasuka apotee ndani. Akasema mchungaji, mchungaji, nisamee, nisamee mchungaji, nisamee mchungaji, nisamee, sitafanya, sitafanya. Nikamwambia mchungaji, mzee nini? Vitu vya uchafu hivi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mambo ya dunia kaka, ukiyafuatafuata itakuwa chanzo hata kiroho. Utayumba yumba, utayumba yumba. Mungu atusaidie. Namba 7, namba 7. Kwani watu meliki wanayumba yumba kiroho? Andika 7, andika hivi, andika dhambi za siri, dhambi za siri. Wengi wanayumba yumba dada wa Tanzania, wa Kongo, wazungu, waimbaji, maskofu, wahubiri. Tatizo dhambi kaka za siri itakuwa chanzo. Meleki ataona, mwenda atakutenga. Dhambi ya siri yako ndio sababu akiroho yumba yumba. Unakuta hata nguvu za kiroho na tena iko dhambi ulifanya ya siri haujatubu. Mungu atusaidie. Sema amen. Namba 9, namba 8. Ngapi? 8. Oh. Ngapi? Ngapi? Una kifua? Utavumilia? Una kifua? Andika hivi, andika. Kutafuta utajiri wa haraka haraka. Kutafuta utajiri wa haraka haraka. Ndio sababu watu waliodada nyumba nyumba kutafuta utajiri wa haraka haraka. Hata Kongo, Tanzania, Iringa, ukatumishi utafuta magari haraka haraka, gari haraka haraka, nyumba haraka haraka. Dada itakuwa chanzo hata kiroho yumba yumba. Wako kakaba vijana wa dada wenda utajiri wa haraka haraka. Anza huduma kesho kesho ajengewe, anza uchungaji kesho kesho pate gari. Dada, hiyo hali kaka, hiyo roho itakuwa chanzo hata kiroho yumba yumba. Sema amen. Yesu atusaidie. Wengi leo wanaingia kwa Freemason leo, tatizo peta mambo ya haraka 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 haraka. Yesu atusaidie. Wako wachungaji leo akianza huduma, kama huduma inasuasua aendi vizuri, atatanguza giza kwa uchawi, kwa Freemason, kwa Nigeria. Tatizo mambo yaende haraka haraka. Kama Mungu kaka hapendezwi, sema mbele itakuwa chanzo kiroho yumba yumba, makuta mambo yaende haraka haraka. Sema mbele. Namba 7, namba ngapi? 9. Oh, andika hivi, andika. MELEKI, andika hivi, andika, andika. Matatizo katika ndoa au katika familia. Matatizo katika ndoa au katika familia itakuwa chanzo kaka kiroho pia mayumbani kapo. Matatizo katika ndoa au katika familia, wa kaka, wa baba, wa mama, kwa ndoa kuna vurugu, meelewani, makelekelele, itakuwa chanzo hata kiroho yumbe yumbe. Wa kaka, wa dada, nyumbani kelele, mastakastaka, ketetengo, yote itakuwa chanzo kaka kiroho utayumba. Yesu atusaidie. Sema mbele. Ndani ya ndoa kuna amani, watoto nyumbani hawaheshimiani, hiyo ndoa hata kiroho yumba yumba. Yesu akusaidie. Namba 9, andika namba 10, andika 10, andika, andika.
Marafiki wabaya, marafiki wabaya itakuwa chanzo kiroho yumbe kedada cho tatizo la kanisa, cho tatizo la mchungaji. Unatembea tembea nao, unaokaka nao, we dada, we dada, wewe unaokaka nao, dada wachaokoka watakuwa chanzo hata kiroho yumba yumba. Sema mbele wakwa mama pa wadada pa, kama dada wasiokoka tu, marafiki wa dunia tu, itakuwa chanzo. Au unaokaka nao hapa, unaotembea tembea nao hawa watakuwa chanzo kiroho chako kisimame. Yesu atusaidie. Sema mbele. 11, 11. Andika haraka, andika hivi, andika, andika. Kuwa na kazi au shughuli, kuwa na kazi au shughuli isiyompendeza Mungu. Kuwa na kazi au shughuli isiyompendeza Mungu itakuwa chanzo kaka yumbe yumbe kiroho. Wakwa kaka, wa baba, vijana wana kazi, Mungu akiangalia kazi hiyo, Mungu ana utukufu. Dada, ziko kazi hapa Iringa, Nairobi, Kampala, hata Kongo. Dada, baadhi ya kazi Mungu hapo utukufu. Kata kaka kazi hiyo, sema mbele. Alo, sema mbele. Nimekuta Tanzania hata Kongo, duka ya Mkristo inauza pombe. Nakuta duka ya Mkristo ndio madawa inauza vitu vya ajabu ajabu vya mabaa, anaviuza mipira ya uzinzi. Nyumba ya Mkristo dada, unakuta Mkristo anatumika baa, mwimbaji anatumika baa, mwimbaji anatumika guest, anauza vyumba wafanye uzinzi. Jamani, Mkristo anatumika guest, yeye anapokea pesa, anaambia mtalala mule, mtalala mule. Mkristo itakuwa chanzo hata kiroho. Unaenda hivi, kazi yako ni kazi haipendezi Mungu. Sema amen, sema amen. Ya mwisho andika ni kwake hapo, nimefunga daftari yako, ndio nakwambia ya mwisho, ya mwisho sasa, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, mbele ikiwa ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Sasa ya mwisho ndio sasa hii. Halo, sema amen. Andika mwisho, andika, andika, andika. Kushindwa shindwa na jaribu, kushinda shindwa na jaribu itakuwa cha yumbe. Andika hapo, kushinda shindwa na jaribu. Kila jaribu unashindwa, unashindwa shindwa, itakuwa chanzo kiroho utayumbayumba. Kila no kakango no takopia kata kushindwa dadango, kata maisha kushindwa, wetu simama kama baba hatakuacha wakwa dada wakaka, kila jaribu anashindwa, kila kushindwa itakuwa chanzo kiroho kaka tayumba yumba. Sema mbele, mama nikombe leo, mama nikombe leo. Aliyekokoa mbele ya Baba ameshikilia hatima yako kata maisha kiumbisha yumbishwa, anakombela Baba, anabeba hatima yako. Yesu dada alikusamehe mbele ya Baba, ameshikilia taji yako. Yesu atusaidie. Sema mbele. Haleluya, haleluya. Na hata nikombe leo pale Kongo, funga daftari yako, funga daftari yako. Sikia, sikia, pale Kongo moja mchungaji alikufa vibaya, alikuwa anaitwa Suleiman. Mnaangalia wote mbele hapa, mnaangalia mbele, mfano wa mwisho ni kwa mfano huu. Pale Kongo moja mtumishi wa Kongo alikuwa Suleiman. Mtumishi Mungu alimpa upako. Mama sijaona huyu mtumishi. Mungu alimpa moto hapa, alikuwa na moto wa kiroho. Alikuwa anaingia kanisani, sikia mzee, hivi Hivi mama hivi. Sababu akiingia akisema tu na wasalimu, ili tu mkono tu kwa salimu, tayari watu wanaanguka, pepo naanguka, miujiza. Sasa kwanza ili ibada itulie, anaingia hivi. Alikuwa na kitu cha Mungu hapa. Anasema na wasalimu, fungua hapa, soma hivi, iko hivi, iko hivi. Sasa akisema pepo toka, viwete tembea, viziwi watu wafunga viziwi watembea, pofu wanaofunguka. Mungu huyu kijana Sulemani Kongo, Mungu akamheshimisha, kamjengea gari kubwa, nguo za thamani. Oh, mtumishi. Kumbe pole pole akaanza uzinzi wa siri. Uzinzi. Huko anahubiri kumbe mzinzi, anahubiri ana moto. Na hata nikwambie kakangu, sikia, sikia mama, sikia. Mungu, asili ya Mungu, Mungu achaki mtu ghafla ti. Mungu achaki mtu ghafla. Wengi wanafikiri kama leo akizini kesho hajazi roho. Utajaza tu roho tu, utajaza. Mungu achaki mtu ghafla. Pole pole, pole pole. Ule Sulemani pole pole uzinzi, anahubiri mzinzi, mapepo toka, tokeni mzinzi. Mungu wa ajabu, mwisho akapata ukimwi. Sikia dad, nakata haraka habari. Mtu heshima aliuza gari yake, nyumba zake, mhubiri. Mwisho huduma ikafungwa, akatengwa. Nakata habari haraka haraka. Sulemani alitetemesha Kongo. Marekani aliko Uingereza, Ufaransa, alitembea Ulaya. Moto wa Mungu, Mungu akamheshimisha. Akitembea Kongo watoto, shikamo Sulemani, shikamo baba. Shikamo. Alikuwa heshima ya Mungu. Sulemani akipita mtaani, salamu za heshima. Watu wakambariki, wakambariki manguo, vitanda kampatia, Mungu amkubariki. Sikia kaka, kumepata ukimwi. Nakata habari haraka haraka. Aliuza gari zake, nyumba zake, vitanda vyote, huduma ikafungwa, akakonda hivi. Sulemani ametembea Kongo, mzee hautaamini. Ametembea Kongo Sulemani na kiblangeti, kiblangeti, kiblangeti. Anajifunga kiblangeti hivi. Mtu ambaye alikuwa na heshima. Kwa mapere ya ukimwi, mapere kamoto ukimwi, mapere ya ukimwi, ukimwi. Macho ikamwona Sulemani akaanza njiani anaomba hivi, naomba ndizi, naomba mkate. Siku moja nimeona mjini Sulemani anapita naomba vitu, nikisema Mungu Meleki, Sulemani amekuwa hivi Sulemani. Siku moja mama, usiku saa 2 kumbe alipita mitaani kumbe mikate, masukari, mandazi, akaenda chini ya mti saa 2 ya usiku na kiblangeti chake kinanuka, nzi unamfuata nzi. Meleki sitasahau. Akaenda chini ya mti kula vyakula vya kuoza, ukimwi kamkolea, akajinyea, akafa. Sikia mama Sulemani asubuhi akasema, jamani, ule mhubiri amekufa, jamani, mwende mwita polisi. Tukatangazwa kanisani, tukamzike mtumishi wa Mungu. Sikia mamangu, sitasahau. Mtu alikuwa na heshima, Mungu alimuinua. Amekufa na nzi wakimzunguka. Amekufa amejinyea harufu ya ukimwi. Tuko tunamzika kwenye maziko Sulemani, askofu, sitasahau. Mungu akaniambia kitu Meleki, Mungu akaniambia kitu mama, sitasahau. Tunazika Sulemani hivi, tunamzika. Hana hata sanduku, hata sanda, mkojo unanuka ovyo, tupa huko. Tunamzika mhubiri wa kimataifa alitembeza, ametembeza Kongo na moto wa power. Dada, tunamzika Sulemani, roho akaja kwa Meleki. Roho akaniambia kitu kimoja, akaambia Meleki, Meleki, ona mwenzako amekufa kwa ukimwi. Meleki, siku utagusa mwanamke kwa uzinzi, nitakupiga kitu kuliko Sulemani.
Ameniambia Mungu. Na mpaka leo sauti iko ndani mwangu. Anaambia Meleki, ona mwenzako amekufa amejinyea na aibu. Meleki, sikutagusa mwanamke kwa uzinzi. Mungu akaniambia Meleki, nitakugonga kitu kuliko Sulemani. Mama, na mpaka leo niende Kongo, Ulaya, nasema sitagusa dhambi. Maana aliniita ana hatima yangu. Sema amen. Nikimkosea dadangu, hata uliomba, ulifundisha, una karama, amekuheshimisha, ukimkosea utafika hatima mbaya. Dadangu, we kaka, leo nitakuombea kaka, leo nitakuombea leo. Aliyetuita mbele ya Baba atuombee kaka, kata kuanguka, kata tata kumbiumbishwa. Sema amen. Cha tuombe sasa, chama juu tuombe, tufunge pamoja, tufunge maombi pamoja leo. Tuombe hatima tu dada, kata mwisho mbaya, dada, kata mwisho kama Sulemani wa Biblia, kata mwisho kama Yuda kaka. Yuda sasa vizuri, Yuda kajinyonga, mwisho mbaya, kata kaka, hatima mbaya. Tuomba Mungu leo atutie nguvu mwendo wa imani, tumalize salama. Fika hatima aliyokuwekea, fika hatima aliyokuwekea. Daudi aliomba hatima yake, ina mkono juu, tunaote mkono juu. Maombi ya mwisho ni kuombea hatima yetu. Tuombe Mungu leo ashikilie hatima yetu. Tuombe Mungu tusiumbiumbishwe, kata kumbishiumbishwa. Wakwenzako laanza vizuri wakaanguka baadaye. Wakwenzako waliomba hivi hivi walianguka baadaye. Wako watujajazwa roho wakashindwa baadaye. Yesu hataki ushindwe, hataki umbishwe mbele ya Baba, anakuombea ufiki hatima anakuwekea. Ameshikilia taji yako, ameshikilia vazi yako, usipoteze taji hiyo. Hii dunia kaka, umwili dada, usikuangushe. Tamaa ya mwili, tamaa za anasa, tamaa za macho, kata kumbishwa kama Samsoni, kama Samsoni mwenye upako. Samsoni, Delila kamfuta tamaa ya uzinzi. Samsoni ikamuumbisha, kamaliza vibaya. Kata mwisho wa aibu, kata mwisho wa aibu. Toma Mungu leo hapo ulipo na mkono juu, sema Baba Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Umenichagua katikati ya mamilioni ya Watanzania, na mimi ukanichagua, ukaniokoa, ili kwako nianze maisha mengine ambayo yanabeba hatima kama yako. Yesu, uliniokoa ili kwako nifikirie hatima kama yako. Baba, naomba unisamehe. Tangu leo nakataa maisha ya udhaifu, nakataa kuyumbishwa na mambo ya kitambo ya dunia. Hii dunia, huu mwili umeyumbisha wengi. Mungu, naomba Baba Niwezeshe nisiumbishwe, nisiumbishwe. Yesu, nipe nguvu nifikirie hatima yangu ulioniandalia. Ewe Roho, nitie nguvu nisianguke, nisivutwe na chochote cha dunia. Yesu, naomba nitie nguvu nisiumbishwe. Nakataa mwisho wa anguko, nakataa mwisho wa magonjwa ya aibu, nakataa mwisho wa ushuhuda mbaya. Naomba mwisho wangu uwe mwisho wa utukufu, uwe mwisho wa taji, uwe mwisho kuingia mbingu. Naomba mwisho wangu uwe mwisho wa kupokea taji yangu. Sasa jombe, sasa jombe kaka, jombe, jombe, usiumbishwe, jombe, usimame. Wakwenzetu walianza hivi hivi, kisha baadaye hii dunia kayumbisha wachungaji, maaskofu, waimbaji, wenye miujiza, wenye karama. Hii dunia kaka, wenye mevutwa, wamedanganywa, wamedanganywa, tamaa ya macho, ya uzinzi, ya magari, ya pesa, utajiri umekuwa chanzo, umeumbisha wengi, umeumbishwa kutafuta pesa, kutafuta pesa, anasa imekuwa chanzo, waumbishwe ikantereboshaka. E Baba wa baba wa kaka wape nguvu, omba tena, omba tena. Yesu amekokoa, ameshikilia hatima yako. Yesu mbele ya Baba ameshikilia hatima yako, ameshikilia hatima yako, hata kiwanguke, hata kushindwe. Wakwenzako waliomba hivyo hivyo, baadaye wakaanguka, wakaanguka, wakaviacha, wakaviacha. Kataa kuviacha, kataa kuacha wokovu. Yesu upendo amekuokoa, usimsaliti, usimsaliti Mwokozi Mungu wako amekuokoa. Magonjwa, misiba isiwe chanzo umsaliti, usiumbishwe. Kosa kazi isiwe chanzo umsaliti, kosa mtoto isiwe chanzo umsaliti, maisha njaa, kosa chakula isiwe chanzo uyumbishwe, msaliti. Omba nguvu, usimame na taji yako. Iko taji amekuwekea utukufu, amekuwekea utaribu shaka. Naomba Baba, Baba, naomba anza kwa MELEKI, anza kwa MELEKI, anza kwangu Yesu Kristo. Naomba Yesu uniwezeshe, nakataa mwisho wa aibu MELEKI, nakataa mwisho magonjwa ya aibu, shuhuda mbaya, nakataa maisha yangu ya uchungaji, nakataa mwisho wa anguko, kata mwisho wa dhambi. Baba, maisha yangu ya injili, maisha yangu ya maombi, maisha yangu ya utoaji, nakataa mwisho wa anguko, nakataa kuanguka. Baba, anza MELEKI, anza Baba kwa MELEKI. Baba, naomba Baba nimarishe, Baba nimarishe, Baba nimarishe, sitaweza peke yangu Baba. Hii safari wenye ameshindwa kutembea na msalaba, wenye ameshindwa, wameyumbishwa, wameyumbishwa. Baba Yesu Kristo Bwana, katie nguvu vijana wa, naombea vijana wa wasilegee, wasilegee, naombea vijana wa, vijana wa wasike imani, wasike imani, wasianguke. Naombea Hawa mabinti hawa, Baba, naombea mabinti hawa wasianguke, Baba, wape nguvu kustahimili. Naombea wamama wa baba wa, Baba, wape maono yaone hatima yake pote endapo, aone mwisho wake, aone mwisho wake. Baba, asante Mwokozi, asante Bwana. Orikarabushanga, asante Mwokozi, asante Bwana. Orikarabushanga. Naomba vijana wote, naomba vijana wote waje mbele, vijana wote wapite mbele, mchungaji atuombe. Vijana wote wapite mbele, mchungaji atuombe kusimama. Wengi vijana waje mbele, mchungaji atuombe. Vijana wote, vijana wote mje mbele, mchungaji atuombe. Safari tusianguke kama wengine. Wote vijana wote, wote vijana mje mbele, piga magoti. Mchungaji atuombe nguvu kusimama, tusianguke njiani, tusiache imani katikati yetu, tukiwa wachungaji, katika maaskofu katikati yetu, tusianze vizuri tuanguke baadaye. Wote mchungaji atuombe. Watoto muje, watoto muje, mchungaji wetu atuombe. Maana ujana una mambo mengi, ujana ndio una mambo, ujana una mambo sana, ujana ndio wengi wanaanguka ujanani. Mchungaji atuombe. Tusiwe mfano vijana wachafu.
Baba yetu na Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe. Tazama Bwana wa majeshi, tunawaleta vijana Bwana, wawajua wanavyopitia, wajua changamoto zao. Wapo vijana waliooa, wapo vijana wasiooa, wapo vijana walioolewa, wapo vijana wasioolewa. Bwana wa majeshi, sana majira haya tunakuja mbele zako. Kila mtu ana udanganyifu na kila mtu ana mtego wake. Mwaka huu tunaukataa kuwa mwaka wa maanguko. Mwaka huu tunaukataa kuwa mwaka wa kuacha neema. Mwaka huu tunakataa kuwa mwaka wa kushindwa. Mwaka huu tunauleta kuwa mwaka wa kupenya. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wetu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe mwaminifu? Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mpe neema, mpe neema ya kusimama. Katika jina la Yesu, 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 mpe neema ya kusimama. Kama vile tai unavyomwongezea nguvu bila kuchoka, mpe.